Mpenzi mtazamaji wa Bienve TV, nakaribisha sana katika kipindi cha siku ya leo ambacho kinaitwa The Artist, kinaendeshwa nami Bella Anet, na niko na mgeni hapa, atajitambulisha kwa majina yake.
Bienvetv.
Habari yako?
Salamu.
Unasemaje?
Niko poa ise.
Ya, unaweza kujitambulisha kwa majina yako?
Kwa jina naitwa Donatien, ambayo jina linajulikana babangu na mama walionipa. Alafu kwa majina najulikana sana naitwa DNA.
Ya, okay. Ndugu mpenzi mtazamaji, umeshasikia mgeni wetu ameshajitambulisha kwa majina yake, na unaweza kutuambia unaweza kumwambia mtazamaji wa Bienve TV we ni nani?
Mimi ni mwimbaji wa gospel.
Ya, mwimbaji wa gospel. Okay, karibu sana. Unaweza kutuambia unajiamini kweli kwa uimbaji wako?
Japokuwa kiwango changu sio kizuri sana kivile, lakini kwa uwezo wangu ambao nao namshukuru Mwenyezi Mungu.
Haya, asante sana. Unasema sio vizuri kile ama vile ama vivi?
Yes, vile ya vile.
Ya, unaweza ya, lakini unajiamini.
Najiamini kweli.
Ya, unajiamini hivyo hivyo, sio kusema eti sio kizuri vile, unajiamini?
Ya, najiamini kabisa.
Ya, ndo vizuri. Ya, ulianzaje uimbaji?
Ya, mimi sio kusema kwamba nimeanza na uimbaji, nilikuwa mchezaji wa mpira. Nilivyoona mpira kwamba sio kipaji changu, nikabadilisha, nikaangalia ni kitengo gani ambacho mimi kitanifaa, nikaingia kwenye kuimba. Nilivyoanza kidogo, nikaona kwamba hiki ndio kipaji changu.
Ya, asante sana. Ulianza lini uimbaji?
Uimbaji wangu nina kama miaka 2 hivi, nione hivyo. Miaka 2 ndo nimeanza kuimba kibinafsi kwangu mimi hapa.
Ya, unasali katika dhehebu gani?
Mimi ni Mwanglikana.
Ya, asante sana. Ni mwimbaji wa kujitegemea ama kwenye kwaya?
Kwenye kwaya nipo ndio, na siku hizi niko kwenye mwimbaji wa kujitegemea mimi mwenyewe binafsi.
Imekuwaje wewe mwimbaji wa kujitegemea na kwenye kwaya?
Ya kweli, kwa sababu nilikuwa ni mwongozo wa kwaya kwenye kwaya ya Anglikana, ndio nilikuwa sema kama mwalimu wa kwaya. Lakini nikaona vitu ambavyo najifunza kwenye kwaya na watu wengine tuko tofauti sana. Nikaona kipaji changu hiki hakitopanda juu nikiwa nikibaki hapa kwenye kwaya. Ngoja niende kutafuta mafunzo pengine. Nikaingia kwenye grupi za watu. Nilivyoingia kwenye grupi za watu nikatoka, nikawa mwimbaji wa kujitegemea.
Ya, unaweza kutuambia ni grupu zipi, grupu gani ambazo uliingia ya ili uanze kujifunza mambo ya uimbaji?
Zipo, japokuwa siku hizi sijitambui majina. Ipo kama ya Glory, nishawahi kuimba nayo. Ipo ya siku hizi sikumbuki jina. Ni ya BD ya unabii. Nishawahi kuimba nayo.
Okay, asante sana. Unaweza tuambia kitu ambacho ulijifunza katika hizo group?
Ya, nimejifunza vitu vingi sana kuhusu uimbaji sana. Ya, nilivyoviona vitu sana vingi sana kuhusu uimbaji.
Na uimbaji wa kujitegemea tuseme hivyo, si ndio hivyo?
Hapana, kwenye kwaya nimeona muda wangu wa kujitegemea huu, nikisema niendelee na kwaya itakuwa ngumu sana kwa muda. Nikaona kwanza nisimamishe kwaya ili nipate mafunzo mengi sana zaidi ya kuboresha uimbaji wangu, ili baadaye nikipata ujuzi sana ndo niingie kwenye kwaya tena niwape ufunzo ambao mimi nimefanya nini nimepata.
Okay, umeshatuambia kwanza we ni mwalimu wa kwaya, uliwahi kuwa mwalimu wa kwaya. Sasa kwaya uliachia nani, imekuwaje na umewagaje, umewambia?
Ya, mimi niliwaambia, nikamwambia hivi, naomba mnisubiri kwa muda, bado naona kiwango changu si kikubwa sana kivile. Nikaona mnipe muda niende kutafuta mafunzo kule, na kipaji changu kipanda ndo nije kwenu tusaidizane.
Na turudi nyuma kidogo, umesema ulianzia katika mambo ya mchezaji wa mpira. Yeah. Kipindi hicho ulikuwa mchezaji wa mpira ndo ulikuwa kwenye kwaya tena?
Ya, nilikuwa kwenye kwaya ya kundi, lakini ya ile ya kanisani. Nilikuwa bado sikujitegemea hapo. Nilikuwa bado mambo kama hayo sijaingia huko. Nilikuwa naingia kwenye kwaya, afu natoka kwenye kwaya ya kanisani naingia kwenye mpira. Nikaona hivi vitu viwe haviendani. Nikaona niache mpira kwanza, niendelee na uimbaji. Ndio nilipoingia kwenye uimbaji wa kwaya, nikaona bado sijapanda kiwango. Nikasema hapa kwa kuwa nimeshaingia hapa, ngoja nitafute nini kiwango changu tena kabisa kipande. Ndio nikaingia kwenye upande wa kujitegemea mimi mwenyewe.
Asante sana. Na umeshatuambia kweli kipindi kile uliaga uliambia eti mimi nisubiri kuna muda, yani kuna mnisubiri muda huu ya kuna mambo nataka nifanye kwanza waimbaji nisome. Walikukubalia ama walipokeaje ukiwaambia hivyo?
Unajua ukiwa kwenye watu, unaona sio kila mtu anaweza kuelewa kile ambacho unaweza kukifanya. Maana inaweza kuna upande mwingine unasema kwamba hapa kwa kuwa hawajaelewa, ngoja nitumie nguvu zangu ili baadaye nitakuja kuwaelewesha. Nikatoka, kuna wengine walifurahi na wengine wakasema jamani, mwalimu wetu ameondoka, itakuwaje? Hatujui kama atarudi, kwa sababu ni wengi sana washatoka kwenye makwaya wanaenda kwenye group, wakishaenda huko wanabaki huko kabisa, hawakumbuki nyuma waliopitia sana. Ila nikaona mimi Mungu anisaidie sana, hata kama kiwango changu kipanda kabisa kivile, kikipanda na jinsi ambavyo navyotaka mimi, anipe moyo wa kurudi kule nyuma kuangalia wenye kwaya wangu ambao nilianza nao.
Barikiwe sana. Na unajisikia yani kuwafundisha na utakachokuwa umekipokea pale?
Ya hata sasa hivi wakiwa na wimbo wananiambia mwalimu, bado tunakuhitaji kwa muda huyu. Naenda, lakini simbi kanisani. Naenda nikipata muda naenda kuimba nao na wasaidia kama kivile nilivyokuwa naendelea kuwafundisha, tuko nao kabisa. Sema tu muda sio ule wa zamani, nilikuwa nao kabisa. Anawaambia nitapata muda huyu na huo muda nikiupata njooni kwetu, aidha niwakute kanisani tupate mafunzo kama yale tulikuwa tunapata.
Asante sana. Na wanapokeaje? Okay, unaona wanapokeaje ukiwa kule na unakuja kwao unafundisha nyimbo inakuwaje?
Yaani siku hizi naona kama vile washaelewa sana kitu ambacho naenda kukifanya, kwa sababu ni tofauti na nyimbo ambazo nilikuwa nimefundisha zamani na siku hizi ziko tofauti sana, kwa sababu washaona kuna kitu ambacho kiliongezeka kwenye uimbaji wangu siku hizi, sawa. Kutokana na nyimbo nilikuwa nawaimbisha zamani na za siku hizi wameshapata utofauti, ndio maana hapo wakaanza kuelewa kweli, ngoja tuangalie jinsi ya kumsupport ili aendelee kwenye kundi hizo zao zake huko, afanye mazoezi na sisi aje kutufundisha huko, kwa sababu wao hawana, yani hawajisikii kwenda kufanya mazoezi na watu wengine, naona muda huo hawana. Sawa, nikaona mimi kwa sababu bado ni kijana ambao nina muda siku hizi, nikasema acha nifanye hayo mambo, nitaenda kuwasaidia kule. Ndio maana siku hizi wanajisikia vizuri kabisa, na muda wote wakinihitaji naenda. Nishawaambia mkinihitaji kwa hivi niambie, kama pale mmeshindwa, kama nyimbo za zamani nilikuwa nawafundisha washasahau, wananiambia njoo, njoo utukumbushe, na naenda kabisa.
Barikiwe sana. Ya, na tena tunaendelea. Ndugu mpenzi mtazamaji, usichoke kutufuatilia. Ya, tunakaribisha endelee kutufuatilia. Ya, tunaendelea sasa. Ya, umeshatuambia ni mwimbaji wa kujitegemea na tena umetuambia historia yako ndefu. Ya, una nyimbo kama ngapi za kwako binafsi?
Ya, za kwangu binafsi nina nyimbo kama 6.
Kama 6. Nyimbo za kwaya nazo zilikuwa kama ngapi?
Nyimbo za kwaya ambazo nishawahi kufundisha na nikaweka masaundi yangu mimi yote, zipo kama nyimbo 4.
Okay. Na katika hizo nyimbo zako 6, nyimbo ipi ambao yani ilifanya yani upate na wafani wengi, tuseme hivyo?
Ya. Ipo nyimbo siwezi nikaizungumzia sana kwa vile kwa sababu haijatoka, lakini walivyokuja kuniona jinsi nilikuwa naiandaa na kwenye studio, wengi waliipenda sana, wakasema hii nyimbo inatakiwa dogo ipandishe juu ili isikike ndo ujulikane kabisa. Ipo nyimbo kabisa ambayo inaitwa Nifungue Mungu Moyo. Aiza ufungue mlango wa maisha yangu ndo nione mbele ya.
Umeiandaa leo ndo umetoa studio?
Nimeandaa leo na nikaitoa leo.
Tuseme ushaitoa studio au bado haijamixiwa?
Bado haijamixiwa, ndio nimeimba leo.
Yeah, ulikuwa hujaelewa vizuri swali. Okay, yeah. Unaitegemea lini basi tuseme ya wafani wako wakusikia hapa kwenye, wakutazama hapa kwenye Bienve TV, wasikie kweli watapata kitu kipya siku hii?
Jumamosi ndio nitaenda kuichukua. Aiza kila mtu Jumapili aje achukue nyumbani.
Haya, asante sana. Wewe unaitoa kwa bure?
Nyimbo yangu? Bado sijafikia kiwango ya kuiweka sehemu ili kila mtu anitafute bado. Ila ndo naweza kusema hiyo nyimbo nimetoa kama ofa, kila mtu ajaisikie.
Hata hizo nyimbo za kwako 6 ambazo umetuambia, na hizo unakuwa unazitoa kwa bure, unampa kila mtu nasikia?
Bado ziko kwenye simu yangu, sijaanza kuziposti.
Wewe ni mwanafunzi?
Nishamaliza kusoma.
Yeah, umeshamaliza. Umesoma kitengo gani?
Nimesomea art. Ndo lugha.
Oh, Asante sana. Tuseme hapa lugha unaweza kuchanganya Kiingereza, Kiswahili nini? Ya hapo unaweza kuchanganya.
Naweza, lakini siku hizi muda huu sijisikii kuongea vitu kama hivyo.
Muda haujisikii. Oh, inaeleweka basi. Tuseme hivi inaeleweka. Yeah. Hauwezi kumix basi hata kidogo eh?
Nimeshasoma na Kirundi. Naweza nikaweka hata Kirundi.
Hata Kirundi umesoma.
Yeah, hata Kirundi tunasoma.
Unaweza kukiweka. Okay.
Penyewe hiyo na hiyo ni lugha ya. Maana unajua mtu akisema kwamba amesomea ati lugha, unaweza kusema kama anajua zile lugha zote, hapana.
Ya, inaeleweka. Sasa tuseme turudi nyuma. Tuseme katika hizo nyimbo zako wewe mwenyewe ndo unakuwa unaziandika ama kuna mtu mwingine anakusaidia kuandika?
Zipo ambazo nilizoandika na zingine ambazo sikuandika mimi mwenyewe.
Tuseme ni ngapi umeandika na ni ngapi wamekuandikia?
Wameniandika nyimbo mbili. Ni nyimbo nne ambazo, nyimbo sita ambazo ninazo. Nyimbo mbili ambazo nimeandikisha na mtu mdogo wangu hivi. Ndio tukawa nimeona njoo tufanye share na wewe, tuangalie yani muundo wako jinsi ulivyo, nikafanya tofauti na muundo wangu mimi. Ila ambayo nimetoa leo ndio mimi mwenyewe binafsi nimeandika.
Ya, umeshasema nyimbo yako ya siku ya leo inaitwa?
Inaitwa Fungua Mlango wa Maisha Yangu. Ili
Fungua mlango wa maisha yangu ili niende mbele. Ya, nasikika kweli. Ya, na ulitoa kwa malengo gani ama uliandika kwa malengo gani? Unajua kila nyimbo, yani waimbaji wa gospel kweli siku nyingi unakuta nyimbo wanaimba kwa malengo haya au hivi. Ya, unaweza kutuambia kifupi?
Ya, nyimbo yangu ya leo nilivyoitunza niangalie jinsi ambavyo hali ninayo siku hizi. Hali yangu ndio imesababisha nikatunza wimbo huu. Si hali nzuri sana kwa kimaisha. Ya.
Unaweza kutuimbia basi tusikie? Ya.
Naweza nikapiga kidogo. Ya. Wimbo inaenda hivi. Nuru imezima, mbele sioni tena, mwelekeo wa maisha yangu sioni, sijui shida nini. Nuru imezima, mbele sioni tena, mwelekeo wa maisha yangu sioni, sijui shida nini. Rafiki zangu wote wamenitenga, sijui shida nini. Rafiki zangu wote wamenitenga, sijui shida nini. Upia na kazi, nimefukuzwa. Upia na kazi, nimefukuzwa, sijui wapi nielekee. Nimefukuzwa, sijui wapi nielekee. Naona kwamba maisha yangu yamefika mwisho. Naona kwamba maisha yangu yamefika mwisho. Nifungue Bwana.
Ongera sana kweli, yani felicitation.
Yeah, Yeah.
Ubarikiwe sana. Ya, nasikia kipaji chako kweli ni kizuri sana. Ya, tuseme yani Mungu akubariki sana.
Ya, asante sana.
Na Mungu yani azidishie, yani kukupa baraka, yani usonge mbele, si ndio hivyo?
Ndio hivyo tena.
Ya, uweze kupata na chaneli yako.
Kama vile BTV kinisaidia kwa niko nao, mnaweza kusema ewa tumemwona mwimbaji kule, ngoja hana uwezo huu, lakini ngoja tumsave kidogo.
Ya, hata hapo unaweza kuongea, mtazamaji wa Bienvety TV akiona kuangalia, ya anaweza kupongeza na anaweza kusaidia. Utamwambia mawili matatu.
Kama mimi ndo nilivyosema hapa, sina mtu wa kunisaidia kwa kipaji changu. Mimi mwenyewe ndo ninajitegemea. Kama ni nyimbo, ndio maana natoa nyimbo moja, nazo nikatoka miezi miwili. Maana ni ile hela ya kutafuta kiwa umeenda sehemu kutafuta huko. Lakini kama mnaomba msaada wenu ili mnisaidie mimi, sawa. Na mimi niangalie nifikie kiwango kizuri kama wengine. Haya.
Sawa, barikiwe sana. Na wengine hata wasanii wanawasaidia na wewe yani yeah, hata upite shida nini, hata wengine wamepita katika haya ambayo unapita.
Haya, najua kweli.
Yeah, tuseme hivi, usikate tamaa, usikate tamaa, unaweza na utafika mbali.
Nashukuru Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo nilivyo siku hizi. Yeah.
Tuseme unapataje hela za kutoa hizo nyimbo kama sita zote hauna kazi? Yani, tuseme basi haujatuambia kama una kazi ama vipi?
Mimi nishamaliza kusoma, sijapata kazi. Japokuwa kwenye wimbo nilizungumzia kwamba nimefukuzwa.
Si kazi ya shirika, hapana. Ni kazi yangu mwenyewe, nilikuwa najitegemea. Maana nilivyokuwa nafanya kazi kwa jamaa yangu, nikawa nimeenda kwenye mazoezi huko, yeye havipendi. Akaniambia wewe hujaja kufanya kazi, umekuja kuimba, tunaenda kwenye kundi yako ya kuimba. Ndio akanifukuza tena nikatoka hapo. Yaani siku hizi ndo sipati kazi tena. Ila mimi hapo kama mimi unavyoniona, nikipata 10,000 ile naiweka sehemu mpaka nitimize hela ya kutoa wimbo. Ndio lengo langu. Hata nipate 2,000, hata mtu akinisema chukua hii 2,000 ndio kwenye soda, hiyo 2,000 naihifadhi sehemu ili nikaongezea tena naimba. Ikiwa nyingi kutimiza, yani ikiwa hela ya kutoa wimbo naenda kutoa wimbo. Ya, siwezi nikasema kwamba hela ambayo natumia ili niende kuimba wimbo nazitoa sehemu, hapana. Kazi yote ile ambayo naipata ndo napiga kabisa ili nipate. Siangalie kazi. Mwanaume achagui kazi. Kazi yote ile ndo napiga, tofauti na wizi. Na wenyewe ikiwezekana kama nalipa naweza nikaifanya ise. Ila namuomba Mungu kwenye hizo njia hizo za kupata hizo kazi ambazo ni za upumbavu sizitaki. Nataka ile njia ambayo naona kwamba wewe mtoto kipaji chako ni cha kuimba, anifungue njia kama nilivyoimba. Anifungue njia ya maisha yangu na mimi nipate kama wengine. Haya.
Barikiwe sana. Tuseme unaweza kumwambiaje mtazamaji wa Bienvetv mwenye na kipaji lakini anaogopa, anasema mimi nifanyeje, anakuwa anapata hata hiyo hela, wanampa kunywa soda, anakunywa, yani unaweza kumshaurije, anaweza kufanyaje ili na yeye afike kwenye malengo?
Naweza kusema hivi, najua ni watu wengi sana wapo hapo ambao wana vipaji lakini wanaogopa kutoa. Kwa sababu gani? Wanajiogopa kwanza. Kwa sababu waishaona watu wengine washapanda juu, hawajui kwamba walishapitia sehemu chini kwanza. Wanaona wana nyimbo 10, wana channel nyingi sana, wanapata views nyingi sana. Yaani hawezi kufuatilia walianzia wapi. Unaona? Usiogope sana kwamba eti mimi sijiwezi nini na nini, hapana. Wewe piga tu, pambana na hiyo hali. Kama itakuwa ni wimbo moja kwa mwaka, itafika kipindi wewe unafanya nini? Unapanda juu. Nyimbo mbili utazipiga kwa wiki. Kwa mfano kama mimi naweza nikasema nilikuwa sijawahi kuongea na mtu yote yule kama hivi, kufanya interview na watu kama hivi. Lakini siku hizi nishajulikana. Unaona? Mnajua kule kuna mwimbaji, ndio maana mkanifuata hadi nyumbani ili tuzungumze nao. Niweze kusema hapo kwanza ni bado niko najulikana sawa hapo. Unaona? Ndio naweza kusema na wewe usikate tamaa. Unaona? Na mtu ambaye ananiona aza ananisikia, asikate tamaa. Apambane kabisa. Atajulikana tu kama Mungu amemwambia hicho ndio kipaji chako. Kwa sababu nilikuwa kwenye mpira, nilikuwa sijulikani. Nilikuwa nacheza lakini sijulikani. Unaona? Lakini siku hizi nimeshaingia kwenye kipaji changu ndio naona ndio hiki ambacho kinanifaa. Ndio maana nimeanza kujulikana. Japokuwa si sana kivile.
Yeah, ubarikiwe sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Bienvetv, usichoke kutufuatilia, tunaendelea. Ya, unaweza utuambia changamoto zipi ambazo unapita nazo katika kazi yako ya uimbaji?
Changamoto ziko nyingi sana. Changamoto ya kwanza ambayo ninayo, napiga nyimbo bila gitaa. Bila sina gitaa yangu ambayo naitegemea, na lazima nikijisikia kupiga wimbo na nampigia rafiki nisaidie gitaa, na naambia kwamba gitaa ipo. Ndo hapo kabisa nakata tamaa, sina gitaa ya kwangu. Unaona? Hiyo ni changamoto ya kwanza mimi nakumbana nayo kwenye uimbaji wangu. Nyingine ni ile pale naweza kwenda studio nikawa na 20,000 kwenda kutoa nyimbo, lakini kuna ma DJ ambao wanaweza kuambia hapa bila 80 hautoe nyimbo, na nina hamu kabisa kuitoa, itakuwaje na nina hela ndogo sana kama hizo. Ndio changamoto zangu.
Yeah. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Bienvetv, tunaendelea na unasikia mwimbaji kweli ametoa ushauri na amesema kifupi maisha yake ya uimbaji yakoje, ya ametuambia tumeshamuelewa. Na wewe kama una moyo wa kumsaidia kweli unaweza kumsaidia. Unasikia kweli anavyoongea, ana kipaji, anavyoimba na kipaji na anavyoongea kweli, na hana uwezo wa kutoa nyimbo, wa kutoa nini, lakini ukimsaidia Mungu atakuwa nawe na atakusaidia. Ya, akifika mbali na utakuwa unafika mbali. Ubarikiwe sana. Tuseme basi katika hizo nyimbo zako 6, tuseme basi faida zipi ambazo umezipokea, umeziona? Ya, penye changamoto hapa hauwezi kukosa faida. Ya, unaweza kutuambia sasa faida zipi?
Ya, faida ya kwanza, kuna wimbo ambao niliotoa wa kipindi jamaa yangu rafiki yangu alikosa mama yake. Huo wimbo nikaupiga, nikaenda kupiga kipindi walikuwa wameenda kumzika.
Nimeshapata shilingi ya kutoa nyimbo nyingine, kwa sababu walijisikia maneno nilivyoimba wakasema dogo, kweli hongera sana. Nikapata sabuni hapo, ndo nikaona ni faida yangu ambayo kubwa niliyopata kwanza hapo. Walinisikia, ilitoka kwenye kilio nikaipiga kabisa, watu walilia, walilia sana. Na hiyo nyimbo watu walivyokuja wakasema, dogo ulijitahidi, nenda kanywe maji, kwa sababu ulichukua muda wa kuandaa hiyo wimbo. Wengi walikuwa hawajui kama naweza nikaitoa, lakini nimeitoa. Ni faida ya kwanza niliyopata hapo. Wengi walinijua kwamba dogo kumbe anaimba hivyo. Ni faida nilijulikana kwanza kupitia hapo kwanza, mara ya kwanza ndio nikapata sabuni hiyo. Pale ulikuwa unaimba wanakuja wanakusupport kama 2000 3000 wanakupa. Yeah.
Asante. Na unaweza kumwambiaje mtazamaji wa Bienve TV ushauri ambao unaweza kumpa ama ombi ambao unaweza kumwomba? Ya unaweza, muda ni wako wako.
Yaani nachowaomba wanaotazama na wanaosikiliza, naomba sana, cha kwanza asikate tamaa kwa maisha yake jinsi alivyo, asikate tamaa kabisa, pambane na hali ambayo anayo. Unaona, kitu kingine kama nachoomba mimi hapa, mnisaidie kabisa na mimi nione kama niko kwenye kiwango kizuri sana kivile. Kwa mfano sina gita jamani, naomba mnisaidie hata gita jamani ya 200,000 tu inatosha. 200,000 tu inatosha tu ya gita kabisa. Niwe napiga nyimbo hata kama nikiwa nimelala, nikijisikia nachukua gita yangu hapo napiga mziki. Ndio hivyo ninavyoomba kabisa. Na kama mtapenda kujua naishi wapi na ili nipate kivipi, namba yangu ipo ni 0745761375. Na jina ambayo mkinisaidia sana ili nitafuta kwenye YouTube kwenye channel yangu utaandika DNA. Ya, kwa Kirundi wanasema amaraso y'umumusi. Mwavuze sana ni Kirundi kuko narize. Ndo maana kisizemu ya.
Hakuna shida.
Ndo maana kisizemu amaraso y'umumusi DNA. Niko ndio zina ryanje nzokwitwa imbere ko ntango ya channel iwanje. Yeah.
Tuseme ni ndoto zako.
Ndo ndoto zangu kabisa. Ya, ndo ndoto zangu, ndoto zangu ni kuitwa DNA. Ili nijulikane kwa jina DNA. Ila sitosahau jina langu baba na mama walivyonibatiza. Ndaitwa Donatien, sitalisahau, lakini DNA itakuwa ni kila mtu akiandika DNA kwenye YouTube atanipata vizuri.
Atakupata.
Yeah.
Ya, inatakiwa uwe na jina la kazi na jina la ya, naona elewa. Ya, ubarikiwe sana.
Aya, asante sana.
Ya. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Bienve TV, tunakushukuru sana kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Umesikia mwenzetu hapa alivyoongea, aliomba kweli msaada. Mwenye moyo wa huruma kweli, ambaye anatamani kusikiliza vitu vyake, anatamani kweli kusikia, na umesikia nyimbo ambayo aliimba hapa na nyimbo nyingine ukiwa unazitaka, ukiwa unazihitaji. Ametaja namba yake ya simu, utampata hapo na muweze kweli kumsaidia, mtakuwa umefanya vizuri. Mbarikiwe sana. Mlikuwa nami Bella Anet na ndugu yetu hapa mgeni
Donatien Ndayitwayeko DNA.
Ubarikiwe sana. Tunawapenda, msiache kusubscribe, kushare na kucomment. Tunawapenda.
Bienve TV.